Hii ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Michael Gaguti akiwa na viongozi wa kamati ya amani kutoka mkoa wa Kagera wamesafiri hadi jijini Mwanza mahususi ili kujionea na kujiridhisha maendeleo ya miradi ya meli, hasa ya ukarabati mkubwa wa MV Victoria, meli ambayo ni ya kihistoria kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, hususan watu wa mkoa wa Kagera. Katika ziara hii ya kikazi ameambatana na askofu msaidizi jimbo Katoliki la Bukoba, Baba Askofu Methodius Kilaini, Sheikh mkuu wa mkoa wa Kagera Sheikh Haruna Kichwabuta, pamoja na Baba Askofu Kesho Mshahara wa Diocese ya Kaskazini Magharibi, Kanisa la Kilutheri Tanzania. Shauku kubwa hapa ya Wanakagera ni kuona safari za meli, hasa kipenzi chao MV Victoria, ikirejea na huduma ikirejea kama awali.
Baada ya kupiga tumegundua hichi kipande tayari kina denti. Uweze ukapiga rangi hapa, hata ukipima thickness yake itakuwa imepungua, imewea. Kwa hiyo baada ya sandblast tunapata chuma halisi na tunajua kwamba thickness yake imeshafikia kiwango.
Tumekuja kwa ziara ya kikazi kuona maendeleo ya mradi mkubwa uliotiwa saini mwaka 2018 mwezi wa 9 wa ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli na pia na ujenzi wa chelezo. Nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta mradi huu kwa ajili ya ukombozi wa kiuchumi wa watu wa mkoa wa Kagera na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa muda sasa mkoa wa Kagera umekuwa bila usafiri wa uhakika wa majini, lakini kazi tuliyoiona nayoendelea ya ukarabati wa meli ya MV Victoria na kuanza kwa ujenzi wa meli mpya katika hatua za awali ni faraja kwa Wanakagera na Watanzania kwa ujumla. Na baada ya shukrani hizo, niwaombe sana Wanakagera tubadilike kimawazo yetu na kifikra, tujielekeze katika kazi kubwa zenye tija za kilimo na biashara, tukiwa tunajiandaa kutumia maboresho haya ya usafiri usafirishaji kutumia Ziwa Victoria.
Hivyo napenda na mimi kurudia kushukuru wale wote, kwanza na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amepata wazo hili. Ni miaka mingi tangu iharibike na tulikuwa tunapwaya tu. Kwa kweli kuona vitu vilivyofanyika ni vikubwa. Kwa kweli ni furaha kubwa sana. Nakushukuru sana Brigedia Gaguti kwa kutuleta hapa, kwa kuona haya maajabu, na tumepata kitu cha kwenda kuhadithia nyumbani, kuleta tumaini kwa watu, kuleta uelekeo kwa watu kwamba sasa Kagera inaweza kusimama. Nikiwa padre kijana miaka ya 70 ni mbali, nilikuwa naishi pale custom na kazi yangu ilikuwa ni kuratibu mizigo ya Kagera ya kanisa Katoliki iliyokuwa inakuja na meli ya Victoria, iliyokuwa inakuja na meli nyingine zilipoanza kufanya kazi. Alafu baadaye zilipoharibika ndio kabisa pale pamepoa kabisa, hakuna kitu. Sasa kazi yenu mnayofanya ndio uhai wa Kagera. Ndio sio uhai wa Kagera tu, lakini hata na watu wa Mwanza mtapata ndizi kwa urahisi. Senene labda zingekuja kwa ndege, lakini na kwa ndege zinakuwa gari itakuja na senene zitakuja.
Niona Victoria na kuingia katika Victoria, lakini leo angalau nimelionyesha nikakumbuka na kitanda kwamba nililala kwenye kitanda kile. Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu. Lakini la mwisho ambalo nimejionea ni kuwa na wataalamu wetu. Tulivyoona, tulivyoelezwa, tunaona vijana wetu wanaandaliwa sasa. Wanaanza kutengeneza meli.
Nimefurahi kuona kwa macho yangu kama mwana Kagera, ninarudi na matumaini makubwa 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 kwamba sasa uchumi wetu utaimarika, usafiri na usafirishaji utawezekana, na zaidi ya kilimo, ufugaji na biashara, sasa na baraka tuliyoipata ya mbuga za wanyama sasa zitaweza kuwekewa kichocheo na usafiri wa majini.
Awali msafara huu ulianzia katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kwa kusalimia na kubadilishana mawazo, lakini pia ikiwa ni baraka ya mwanzo wa ziara. Pia kabla ya kuelekea katika eneo la miradi, msafara huu ulipita katika makao makuu ya kampuni ya huduma za meli nchini yaliyopo jijini Mwanza na kupokea taarifa ya awali kuhusu kampuni, lakini pia nini imefanya kampuni hadi sasa, dira yao siku zijazo ambayo kubwa ni kujitanua zaidi kutoka katika kampuni na kuwa shirika la meli nchini, lakini pia umiliki wa meli katika bahari, kwa maana ya kwamba Sasa serikali kuwa na meli zake katika bahari ya Hindi.
Kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Brigadier General Gaguti na timu yake ya amani sana sana kwa kuja kutembelea. Wamejionea mengi, yamkini wameona mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Magufuli inavyofanya. Haya ni maajabu nasema, kwa sababu hakuna mapinduzi ya usafiri wa majini yaliyofanyika toka nchi hii imepata uhuru katika maziwa yetu makuu kama haya yanayofanyika sasa hivi. Hakuna uwekezaji uliofanyika kwa wakati mmoja bilioni 152 kukarabati meli zetu mbili, kujenga meli mpya na kujenga cherezo. Hakuna, haijawahi kutokea. Kwa hiyo haya ni maajabu, sisi tunaita ni maajabu. Lakini mkoa wa Kagera ni wanufaika wakubwa sana wa haya mapinduzi yanayofanywa. Hizi meli zitakapoanza safari March, tutakapomaliza mwezi wa March, tutakapomaliza kutengeneza MV Victoria, yamkini mwezi wa Aprili tutaanza safari za kwenda tena Bukoba. Hii meli ilisimama toka 2014 na wameeleza hapa namna gani wakazi wa Kagera wametaabika kwa kukosa usafiri. Kwa hiyo ni serikali ambayo kweli inaangalia wanyonge, watu wenye kipato cha hali ya chini. Biashara nyingi zimekufa kwa hii meli kusimama, lakini sasa zitarudi na wananchi watapata ahueni ya maisha. Sasa niwashukuru kwa kuja na niwaombe wadau wengine wote kama walivyofanya mkoa wa Kagera, wametuonyesha mfano kwamba wanakwenda na taarifa kuwapelekea wananchi wao kwa kujionea wenyewe hatua iliyofikia ya ukarabati wa hizi meli na ujenzi wa meli mpya, ili wawe mabalozi wa serikali, wawaambie wananchi vitu ambavyo vinafanyika.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.